Ndugu waandishi wa habari, mimi naitwa George Kifuko na ni katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Wafugaji Tanzania, lakini chama kimenipa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia malisho na migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi nchi yetu. Ni muda tu mfupi nimetoka Mbarali kuja hapa, kurudi Dodoma ofisini hapa. Nachotaka niseme mimi mbele ya waandishi wa habari, ndugu waandishi wa habari, hali ya migogoro ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi Tanzania imekuwa kama donda, donda sugu. Mimi nimejaribu kutembea maeneo mbalimbali, lakini hakuna sehemu ambapo kila mgogoro upo, na kubwa zaidi ni swala la ardhi. Ile sheria namba 5 ya mwaka 99 ya ardhi, mimi nadhani kwa kipindi hiki sasa serikali itafute namna gani ya kubadilisha ile sheria. Ile sheria haitumiki, haina nguvu sasa, kwa sababu inataka ule mkutano mkuu wa kijiji ndio aamue swala la ardhi. Sasa ukienda kwenye mkutano kwenye kijiji ambayo wengi ni wakulima au wa jamii fulani, jamii nyingine hawezi kupata unafuu katika swala la ardhi, kwa sababu itakwenda kwenye mkutano mkuu wataidhinisha. Kwa mfano, mpango wote wa matumizi bora ardhi iliyotengenezwa miaka 10 iliyopita, maana ikifika miaka 10 inaisha, kwa maana 2007 mpaka sasa imeshaisha, imeisha 2017. Sasa kuanzia hivi sasa maeneo yote ya wafugaji yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji yamebadilishwa matumizi na vijiji, na wafugaji ni wachache. Mwenyekiti wa kijiji tu na kamati yake wanaamua, wanabadilisha matumizi. Ndio mgogoro uliokuwepo sasa hivi kule Uvinza. Eneo lililopangwa kwa ajili ya matumizi bora ardhi, mwenyekiti alipoingia mwenyekiti mwingine akabadilisha, baada ya kuona ule mpango umeshaisha akabadilisha. Kwa hiyo swala la mgogoro wa ardhi kutokana na wafugaji ni swala la sheria namba 5 ya vijiji, ndio sasa hainaona kama inapwaya. Swala la hali ilivyo sasa hivi, ndugu zangu waandishi wa habari, sisi kama chama cha wafugaji tunasikitika sana, hasa mimi. Hivi leo tumetoka Mbarali, watu wa hifadhi ya Ruaha National Park wamevuka mpaka wao, wamekuja kwa wananchi, wakatisha ng'ombe na helikopta. Walivyoona helikopta ng'ombe asubuhi, wakashushwa maskari wao, wakawakamata wafugaji zaidi ya ng'ombe 100 na 190 wamezichukua zile ng'ombe. Yule mfugaji alikuwa anachunga kwa ameondoka naye porini, wakampiga risasi, wakamleta mochari. Jana ng'ombe zake zimeuzwa, kwamba kesi imeendeshwa upande mmoja kwamba ng'ombe hazina mwenyewe. Wenyewe yuko mochari ya serikali, lakini ameamua kuziuza kwamba hazina mwenyewe. Lakini kwa ajabu sana, kwa bei ya elekezi ya serikali 250,000 kichwa cha ng'ombe, lakini wale viongozi wa wilaya ile wakiwepo na watu wa maliasili wamekwenda kubadilisha ule mnada ukawa mnada wa kwao. Badala bei ya elekezi ya serikali 250,000, ng'ombe zimeuzwa mpaka 500,000. Sasa fedha hizo zinakwenda wapi? Zinakwenda kwenye mifuko yao. Kwa hiyo kumbe tumegundua kwamba pressure hii ya kukamatwa ng'ombe na kutaifishia kwenye hifadhi hizi sio swala la katiba wala sio swala la sheria. Hapana, ni maslahi ya watu. Watu ambao wamenyimwa nafasi ya kuiba serikalini wakaamua kwenda kwenye kukamata ng'ombe na kuanza kufilisi wafugaji. Leo familia hizo wamepoteza mtu na ng'ombe zimefilisiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hii taarifa tunataka mama ajue kwamba wateule wake ndio sasa wanafanya vitendo vihofu kwenye nchi hii. Sisi kama wafugaji, ukienda Mbarali ndio shida hiyo, ukienda Tunduru shida hiyo hiyo. Wakuu wa wilaya, mkuu wa wilaya anang'ang'ania ng'ombe toka mwezi wa 7 mpaka leo ng'ombe zinang'ang'aniwa. Zinadaiwa milioni 50. Ng'ombe 100 udaiwe milioni 50. Ng'ombe hizo utauza bei gani? Ukienda Tanganyika hali kadhalika hivyo hivyo. Kuna vitongoji viwili vya Nkwende na Misanga. Kwa sababu tu ya wafugaji wakaamua vile vitongoji, anasema hivyo kwenye shoroba. Tumefuatilia, maliasili wakasema hakuna shoroba, lakini bado wale wafugaji wananyanyaswa. Mpaka juzi wanaambiwa na mwenyekiti wa kijiji hameni bila notice yoyote. Unaona? Ukienda Ngorongoro, mahakama imeamua wale wafugaji waendelee kufuga pale. Leo ng'ombe zimekamatwa 1000 ziko Ngorongoro pale, Loliondo kule, bila sababu yote tu, lakini kwa sababu kwamba wakiuzwa wanachukua hela. Ukienda Kigoma ndio hiyo Kasulu. Ukienda Lindi, Hali ni mbaya mno. Kwa hiyo sasa, ndugu waandishi wa habari, mimi ninachosema kama mwenyekiti wa migogoro ya chama cha wafugaji, kwa kweli tunasikitika sana na serikali yetu. Sijui tunafanyaje. Kwa sababu kama ningekuwa na maamuzi mimi, hao wateule ambao wanafanya vitendo kama hivyo, kwa sababu tunachojua sisi Leo ikitokea mgogoro, kwa mfano tu mdogo tu, ng'ombe zangu zimekula shamba ya Kondo. Kondo akanipeleka kwenye serikali. Sasa yule wa serikali si asuluhishe, lakini sasa yule wa serikali anageuka naye anakuwa mmojawapo mlalamikaji. Sasa tutaponaje sisi wafugaji? Kwa hiyo mimi nadhani hivi leo mimi hapa nimerudi kutoka Mbarali, lakini kwa kweli tuna masikitiko makubwa. Tunataka kuambia dunia sasa ufugaji wa nchi hii, labda rais sasa aseme tunafanyaje. Hatuna mtu mwingine sasa, tunataka rais aseme anatakaje hizi ng'ombe. Ndio maagizo aliwapa wateule wake. Kwa sababu leo madisi tunao madisi. DC wa Uvinza ni mtu mzuri sana, anatusaidia. DC wa Mlele vile vile. TANAPA amekuwa amechoma nyumba za watu, lakini DC amesimama, amewakamata wale watu, amewachukulia hatua. Unaona? Kwa sababu imefika mahali mpaka wakubwa wa maliasili wakasema hatujawatuma wale vijana. Kumbe wale wanakamata watu tu. Unaona? Tunawapongeza wale wasili. Lakini utakuja ma DC wengine ndio namba moja. Mimi jana nimezungumza na DC nikamwambia DC ulioni hili? Sasa kesi inaendelea mahakamani wa ng'ombe za watu. Maiti yako mochari mwenye ng'ombe. Kwa nini tusishughulike kwanza na swala la mtu kuuawa? Kwa akasema hapana, hata angeua 10 tu sawa tu. Mteule wa rais anasema bora hata angeua hata 10. Tumeenda kumzika mwili, hatukupata kiongozi yoyote, hata balozi wa nyumba 10 hakukanyaga pale. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi mbele ya waandishi wa habari hapa, swala hili mimi nimelifikisha kwa wakubwa wangu, nimefika kwa mwenyekiti, lakini chama kitatolea maamuzi sahihi.
Uvinza zinashikiliwa ng'ombe 1000. Ngorongoro ng'ombe 660. Bunda ng'ombe 475. Mbarali Mbeya ng'ombe 185 na mwenye mifugo ameuawa. Tunduru Ruvuma ng'ombe 100 zinashikiliwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa sababu ambazo na mkurugenzi. Sasa mimi nashinda kuelewa DC na mkurugenzi wanashikilia ng'ombe sijui na wao wameshakuwa maliasili. Hivyo basi niombe niseme kwamba hali ya wafugaji kwa kweli ni mbaya sana hapa nchini. Sasa wafugaji wamekuwa kama wakimbizi ndani ya nchi yao. Sisi wafugaji walioko nchi hii ni watu ambao hawavunji sana sheria. Sema tu sasa wamekuwa watu ambao ni wahalifu kutokana na kutotengwa maeneo ya wafugaji na wakulima. Lakini tu niseme, nimwombe Mheshimiwa Rais, hawa ndugu zetu ambao wanateuliwa kwenda kuwa wawakilishi katika maeneo husika wamekuwa ni watu ambao sasa, yani mtu akiteuliwa, yani anaona amepata nafasi kubwa ya kwenda kupora mali ya wafugaji katika maeneo husika. Kwa mfano kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kamati ya malisho, mtu amepigwa risasi, yuko mochari, ng'ombe zake zinauzwa. Sasa kitakachotokea ni nini? Sasa umasikini unakwenda kuibuka, umasikini mkubwa sana miongoni mwa jamii. Kwa mfano huyu mtu ameacha mke na watoto. Sasa tunaenda tena kutafuta fedha nje za TASAF kuja kuanza kulipa watu, kitu ambacho ni cha ajabu sana. Lakini kingine na kitu kibaya zaidi, viongozi hao wanasimamia ng'ombe, wanauza ng'ombe, yani ng'ombe zinauzwa 500,000, 800,000 na bei ya serikali ni shilingi 250,000. Hizi hela zingine zinazobaki wanapeleka wapi? Kwa mimi niombe serikali waweze kuchukua hatua, hasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu yeye ndio kiongozi mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Hali ya wafugaji ni mbaya kuliko kingine, lakini sisi kama chama, ndugu zangu, inabidi tuchukue hatua. Tuandike barua tupeleke kwenye chama, tupeleke barua kwenye bunge na ofisi ya waziri mkuu aone jinsi ya kusaidia watu, kwa sababu kule kumekuwepo sasa na watu ambao wanatumia madaraka vibaya sana na kuichafua serikali. Sio matakwa ya Chama cha Mapinduzi kwenda kuwanyang'anya watu mifugo, ijapokuwa ni watu ambao waliteuliwa sijui kutoka sijui wapi. Mtu akipewa nafasi anakuwa mwehu. Mimi nilikuwa naomba hatua kali zichukuliwe dhidi yao, kwa sababu hivi inakuwaje unakamata ng'ombe za mtu mwenyewe akafa, unapata nguvu ya kwenda kuuza kweli? Ni mambo ya ajabu kweli. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitaki niseme mengi sana. Mimi nimeona niseme hayo, fikisheni hizi salamu kama zilivyo, ili serikali iangalie jinsi ya kufanya. Kwa sababu sasa na sisi kama chama mpaka kesho ofisi zote zitakuwa zimeshapata barua. Haiwezekaniki ng'ombe 2450 zinashikiliwa nchi nzima. Kwa mfano za Bunda ng'ombe 475. Wafugaji wameshinda kesi, mahakama ikaamuru kwamba walipe milioni 10. Watu wa maliasili wamekata rufaa tena kwenda mahakama kuu. Sasa ni serikali gani ambayo inang'ang'ania mali za watu? Kweli sekta ya utalii ni sekta muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi. Lakini sisi sote tunategemeana. Wanasema sisi ng'ombe zinaharibu ardhi. Zinaharibu ardhi wapi? Kule porini kuna wanyama wazito, kuna tembo, kuna nyati wanavunja miti, ng'ombe anavunja miti.
Lakini hatujasema uhalali kwamba wafugaji wakachungie kwenye hifadhi. Lakini ikitokea bahati mbaya, sisi sote tunategemeana. Bana sisi tembo wanakuja wanakula mashamba. Mimi mwenyewe mwaka jana wakala heka 30, sijalipa hata shilingi 100. Hata 100 heka 30. Ile shamba limegharimu zaidi ya milioni 6. Lakini tembo wanakuja, sisi tumeshawazoea kule kwetu Bunda pale. Sisi tunaishi nao. Wanakuja, mbona sisi hatujakamata tembo kuwapiga faini? Sisi ng'ombe bahati mbaya ikiingia pale ni shida.
Kwa majina mimi naitwa Kusundwa Wamarwa, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafugaji. Tumekuwa na changamoto za migogoro ya ardhi isiyokoma. Japo tatizo linafahamika kwamba ni kutokuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi mapema kushughulikiwa kama taifa, lakini mambo haya pia kwa maana ya serikali inaweza ikayashughulikia na ikayatatua pasipokuwa na matatizo ya aina yoyote ile. Changamoto kubwa sana katika taifa hili kwa sasa hivi iko mikoa ya kusini, ambayo ni mikoa ya Lindi, Ruvuma, Mtwara. Mikoa hii wafugaji wengi kule sasa hivi wanapokonywa mali zao, wananyanyaswa na kulazimishwa kwenda kwenye maeneo madogo yaliyotengwa na serikali ambayo hayana uwezo wa kubeba ile mifugo. Lakini kumbuka, wafugaji kwenda kwao mikoa ya kusini sio swala la bahati mbaya. Swala la wafugaji kwenda mikoa ya kusini ni mwaka 2006, kipindi ambapo ilifanyika operation maalum ya kuwaondoa jamii za wafugaji kwenye bonde la Ihefu kule Mbeya. Maelekezo ya serikali kwa ni kwamba wafugaji waende mikoa ya kusini. Leo hii serikali hii imebadilika kwamba mikoa ya kusini hasa mkoa wa Ruvuma eti ni ghala la chakula, haliruhusu ufugaji. Sasa kidogo inaleta utata, serikali imewahamisha kwenda kule, lakini serikali hiyo hiyo inasema kwamba sio maeneo ya ufugaji, ni ghala la chakula. Kwa hiyo sisi kama chama cha wafugaji tungeomba serikali ichukue hatua za makusudi, na pamoja na serikali kuunda zile wizara za kisekta kwa ajili ya kuweza kuangalia migogoro hii imekaaje ili waweze kuitatua, lakini bado kamati haijafanya kazi vizuri. Uwepo wa wafugaji kule kusini sio bahati mbaya, ni makusudi ya serikali. Uwepo wa wafugaji kule kusini wanapokelewa kwa kufuata taratibu, na ukiwafuata wana mihutasari yote ya kupokelewa kwenye serikali za nini, serikali za vijiji ambao kimsingi na kisheria zina mamlaka. Sasa kitendo cha maamuzi ya DC kuwaondoa wafugaji wakati chombo chenye mamlaka kwenye serikali ya kijiji kilimpokea na kikampa ardhi, kwa kweli kunakuwa na mkinzano usiokuwa na sababu zozote. Amezungumza mwenyekiti wetu wa kamati ya migogoro na malisho na watumiaji wengine wa ardhi, alikuwa kule Mbarali. Ng'ombe zimekamatwa tarehe 27, 28, 29. Tarehe 30 zinapigwa mnada, kwa maana kwamba ni mali ambazo zimeokotwa hazina mwenyewe. Lakini sheria na wanasheria wanatushauri kwamba mifugo inapokuwa imekamatwa basi angalau ndani ya siku 7 hadi siku 14 hatua kama hizo ndio zinaweza zikachukuliwa. Lakini katika hali ya kawaida tu inakuwaje mifugo miaka yote ipo, halafu inapokamatwa inakuwa imeokotwa haina mwenyewe? Hata katika hali ya kawaida kitu kama hicho hakiingia akilini. Lakini mbaya zaidi, mifugo hiyo inaswagwa na helikopta, inaingizwa kwenye hifadhi, mwenye mifugo anaizuia, anapigwa risasi, na wanaenda kutoa taarifa kwamba mifugo hii haina mwenyewe, wakati mwenye mifugo ameuawa. Hebu tuangalie kitendo cha ukatili wa namna hiyo. Mimi kwa kweli naomba nisisitize, sisi kama taasisi ya chama cha wafugaji tumekuwa tukiandika taarifa zetu mbalimbali kupeleka kwenye chama tawala, kukielezea, kwa sababu ndio wenye dhamana ya kuisimamia hii serikali kwa mujibu wa taratibu na sheria zilivyo. Tunashukuru leo katibu wa itikadi na uenezi Makonda amelizungumzia hili kwa nia njema kabisa, na ametoa maelekezo kwamba ndani ya miezi 6, akimtaja waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba chama kinamwagiza awe ametatua migogoro nchi nzima inayogusa wafugaji, wakulima na watumiaji wengine wa ardhi. Sisi kwa hilo kama chama cha wafugaji tunampongeza sana. Hatufanyi siasa. Utaratibu uliopo ni kwamba chama chenye dhamana ya kuisimamia serikali ni Chama cha Mapinduzi, na kwenye ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi hilo wameliahidi, lakini utekelezaji wa serikali unakwenda sivyo ndivyo. Lakini jambo jingine la kustajabisha, tuliomba Wizara ya Mifugo mwaka jana tuwe na mkutano wa pamoja Tarehe 19 na tarehe 20 mwezi wa 12 tulifanya mkutano wa pamoja hapa Dodoma, ulichukua siku mbili. Mgeni rasmi alikuwa waziri mkuu. Viongozi wa wafugaji na wafugaji tulikuwepo nchi nzima. Wakuu wa mikoa walikuwa wajumbe kwenye ule mkutano. Moja ya maazimio tuliyokubaliana kwenye kile kikao ni kwamba sasa waende wakaone namna sahihi ya kutenga maeneo ya malisho ili kuondoa hii migogoro. Lakini cha ajabu, viongozi wengi walivyotoka pale, baada ya kwenda kufanya kazi hiyo, wengi walianza kuendesha operesheni za kufukuza wafugaji. Sasa jambo hili kwa namna moja au nyingine, kwa kweli kidogo linaleta ukakasi kwamba kuna watu wana nia kumsaidia Mheshimiwa Rais au kuna watu wana mgomo baridi ambao Mheshimiwa Rais haufahamu. Kwa sababu kama mnaambizana na maelekezo yanatolewa, halafu mtu kwa makusudi anakuwa hayafuatilii, kidogo inatia mashaka. Mkuu wa wilaya ni kiongozi wa serikali anayemwakilisha rais kwenye ile eneo, lakini bado ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Na unapokuta mauaji au migogoro inatokea chini ya uangalizi kwenye eneo lake na matatizo yanajirudia yale yale, hasa hata ule mwenyekiti kidogo unakuwa ni wa kutiliwa mashaka. Mimi sizungumzie habari ya siasa, lakini wakati mwingine tunaambiwa hawa wakuu wa wilaya ni makamisa. Sasa hata huo kamisa sasa si wana usimamiaje? Jamii hizi zinazonyanyasika ndio jamii ziko pembezoni huko. Kwa hiyo tungeomba hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu. Si wote, lakini wapo baadhi ya viongozi wasiokuwa waaminifu. Badala ya kutatua hizi changamoto, hata pale zinapotatulika, wao wanatengeneza migogoro kwa sababu wanazozielewa wao, na hasa ikiwemo misingi ya rushwa.